Barabara mahali popote pale ulipo, natumai buheri wa afya, tayari kuungana nasi ndani ya Mwanga wa Ebru. Basi ambatana nasi mtazamaji, tukujuze tu baadhi ya yale yaloweza kujiri, ila kwa sasa muhimu tuyapate kwa muktasari. Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu ndani ya Mwanga wa Ebru. La kwangu jina ni Milliah Kisienya, wa pale pembeni ni Joyce Wairimu. Na kwa sasa moja kwa moja, maelfu ya Watanzania wameweza kujitokeza hii leo mpenzi mtazamaji, ikiwa ni wa kuweza kutazama mwili wa mwenda zake akiwa ni aliyekuwa Rais John Pombe Magufuli. Basi wamejitokeza ili waweza kutoa heshima taadhima kuu. Jeshi la kitaifa hilo liongozwa ratiba hiyo ya kutoa buriani kwa amri jeshi mkuu wao, basi atakaweza kuzikwa wiki ijayo.
Wingu la simanzi limetanda jijini Dar es Salaam katika siku ya kwanza ya ratiba ya maombolezo ya kitaifa ya mwendazake hayati John Pombe Magufuli. Ratiba ya leo ilianza katika ikulu ya Dar es Salaam alfajiri na kuelekea hadi kanisa Katoliki la St Peter's Oyster Bay jijini Dar es Salaam kwa ibada fupi. Wakati wote huu Watanzania wengi zaidi wakijipanga kando kando ya barabara ili kushuhudia mwanzo wa safari ya mwisho wa rais wao waliyemwenzi. Baada ya hapo, msafara wa mwili wa Rais Magufuli ulifululiza hadi uwanja wa Uhuru ambako maelfu ya Watanzania walisubiri kutoa heshima zao za mwisho kwa Rais Magufuli. Jamaa na marafiki wakiongozwa na mjane wake Janet Magufuli wakishindwa kujizuia. Hapa simanzi iliwazidi baadhi ya waombolezaji. Shughuli hiyo ya kutazama mwili wa Magufuli iliongozwa na rais mpya Samia Suluhu pamoja na viongozi wa ngazi za juu serikalini chini ya ulinzi mkali wa jeshi la Tanzania.
Muda huu wanaoingia katika eneo hili ni familia ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tunaona watoto pamoja na wajukuu ndio wanaoingia.
Mwili wa Rais Magufuli utasafirishwa hadi jijini Dodoma Jumatatu na kuelekea mjini Mwanza siku ya Jumanne. Rais huyo aliyetangazwa kufariki Jumatano iliyopita anatarajia kuzikwa siku ya Ijumaa ijayo nyumbani kwake Chato, mkoa wa Geita.
Wetu Yesu Kristo uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Na basi Rais Uhuru Kenyatta naye kwa upande wake hapa nchini ameweza kuongoza, mpenzi mtazamaji, baadhi ya viongozi na hata taifa kwa ujumla kuomboleza naibu gavana wa Kericho akiwa ni Susan Kikwai. Kwa mujibu wa gavana wa kaunti ya Kericho Profesa Paul Chepkwony, Kikwai aliaga dunia kutokana na maambukizi ya virusi vya korona katika hospitali ya Siloam alipokuwa akipokea matibabu, kama anavyotuarifu mwanahabari mwenza Abdiaziz Hashim.
Kenya imempoteza kiongozi mwingine kutokana na virusi vya korona ambavyo vinazidi kuongezeka kila uchao. Tayari kaunti kadhaa zimezindua mikakati ya kukabiliana na virusi hivyo.
My deputy governor was taken ill a few days at Siloam Hospital, and she was responding well to treatment, only to lose the battle this morning at 10 a.m.
Naibu gavana wa Kericho Susan Kikwai aliaga dunia akipokea matibabu katika hospitali ya Siloam mjini Kericho. Kulingana na gavana wa kaunti ya Kericho Paul Chepkwony, Bi Kikwai alikuwa amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi kwa muda sasa.
Yes, I have to say without fear of contradiction that our deputy governor tested of COVID, and it is the disease which took toll on her this morning. And that is why I want to take this opportunity to urge Kenyans to be very, very, very careful with the second wave. It is real. We must not lower the guard. And we take this very, very seriously. It's taken away our deputy governor.
Rais Uhuru Kenyatta ameongoza taifa kumwomboleza Bi Kikwai akisema alikuwa kiongozi mwenye bidii na ambaye alikuwa ameipa matakwa ya wakazi wa kaunti yake kipaumbele.
Madam Susan Kikwai is one of our foremost daughters as the people of Kericho. We are proud of her achievements, both as our deputy governor and during the time that she served In the national government, rising through the ranks until I think her top position where she was a CEO at Ken Invest before she went down to Kericho to serve as our deputy governor. So we celebrate the life of Susan. It has come as a shock, but it's a timely reminder to all of us that indeed our time on duty and assignment on this earth is quite short.
Kikwai alikuwa anahudumu muhula wa pili na wa mwisho baada ya kuchaguliwa pamoja na Gavana Paul Kiprono Chepkwony mwaka 2013. Abdiaziz Hashim, Mwanga wa Ebru.
Na mbali na hayo, watu wawili wameripotiwa kupoteza maisha yao baada ya ndege, mpenzi mtazamaji, walimokuwa kuanguka katika eneo la Kofia Mbaya, kaunti ya Marsabit. Wakazi na maafisa wa polisi walimiminika katika eneo la Kofia Mbaya ili mradi tu wajaribu kuyaokoa maisha ya walimokuwa ndani ya ndege hiyo. Kulingana na kamanda wa eneo hilo Noah Mwivanda, ni kuwa uchunguzi tayari umeanzishwa kubaini chanzo cha ajali hiyo. Na sasa hadi Wizara ya Afya, watu 1274 hii leo wameambukizwa virusi vya korona baada ya sampuli 7240 kupimwa katika saa 24 zilizopita, na hivyo basi kufikisha jumla idadi ya visa hivyo kuwa 120,163. Nairobi inaongoza kwa visa 640 vipya ikifuatwa na Nakuru na visa 93. Kiambu nayo imerekodi visa vipya 81 ikifuatwa na Uasin Gishu na visa 66. Watu 5 hata hivyo wameaga dunia hii leo na kufikisha jumla idadi ya waliofariki kwa 1994 waliofariki kutokana na virusi vya korona. Na upande mwingine ni kuwa waendeshaji magari wameweza kupiga hatua za kuweza kuhamasisha umma dhidi ya janga la virusi vya korona katika kaunti, mpenzi mtazamaji, ya Nakuru. Hamasisho hilo pia basi likihusisha masharti mapya yatakaoona gari moja tu kutoka kwa kile sako likiegeshwa katika kituo cha kuegesha magari mjini Naivasha, ili mradi tu waweze kudhibiti msongamano wa wakazi wanapoabiri magari. Huku taifa likiwa mbioni kukabiliana na awamu ya tatu ya mkurupuko wa janga la virusi vya korona, baadhi ya washikadau nao wapo mbioni kudhibiti kuenea kwa msambao wake. Hatua hivi karibuni ikitoka kwa waendeshaji magari eneo la Naivasha walioanzisha kampeni ya kuhamasisha wakazi kuhusu janga hili tata linalozidi kuhatarisha maisha ya Wakenya na maambukizi yake. Kulingana na mwenyekiti wa madereva na mataniboi Stephen Mungai, ongezeko la visa vya maambukizi ya virusi vya korona imekuwa changamoto kubwa hasa sekta ya usafiri, na sasa itawalazimu kukubali gari moja kutoka kila sako ndani ya kituo cha kuegesha magari kudhibiti msongamano wa abiria Naivasha.
Our drivers na conductors wakubali kubebea ndani ya stage ili tuwe tuna monitor na watu wanaoga, lakini wale wanabebea huko kwa barabara hawapati nafasi ya kuoga ama kuwa sanitized. Tumepeana maski kama 500 hivi, maana kila sako ilikuwa na mask zake na bado tuko nazo. Kama customer anakuja bila mask ama mtoto, tunapeana free of charge na anaoshwa mikono.
Na kuhusiana na ongezeko la bei ya mafuta,
Maaskari wetu wakiona gari ambayo inabebea nje inashikwa, na pia tumeona tumesaidiwa na serikali kwa sababu ikishikwa inapelekwa kotini ili tujaribu kupunguza huu ugonjwa. Bei imeongezeka ya mafuta, lakini sisi tumekubaliana na vile bei imeongezeka na tukasema hatutaongeza bei kwa sababu pia bado pesa haijapatikana kwa watu ambaye tunawabeba hawajapata bado pesa.
Na wito umetolewa kwa rais mpya, mpenzi mtazamaji, wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kubadili mkondo wa nchi hiyo katika vita dhidi ya janga la virusi vya korona. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom amtaka Rais Suluhu Kuanza rasmi kutoa taarifa kuhusu hali ya janga la virusi vya korona nchini Tanzania. Mara ya mwisho nchi hiyo iliweza kutoa takwimu za msambao wa maambukizi ya virusi vya korona ni mwaka jana, huku Rais mwendazake John Magufuli akikashifiwa vikali kwa misimamo yake mikali kuhusu jinsi serikali yake ilivyoendesha au kushughulikia janga hilo.
I would like to use this opportunity to express our condolences and also sympathy to the people of Tanzania and the family of the late President Magufuli, from myself and all my colleagues in WHO. And also I would like to congratulate the new president on her appointment. And I have already stated this earlier today, actually. Look forward to working with the new president very closely and help them in any way possible. This virus has affected the whole world, and no country can say that we don't have the virus. And I think working together and stamping this virus out of every country will be very important, and it starts from sharing information and also taking all the right measures to control the pandemic.
Na serikali ya hapa nchini inanuia basi kuweka mikakati kabambe itakayoinua sekta ya kitalii licha ya kuathirika na janga la virusi vya korona. Msemaji wa serikali Kanali Cyrus Oguna hata hivyo ametaja kuwa serikali sasa inajikuna kichwa kuhusu jinsi itakavyoweza kuisaidia sekta hiyo kufufuka tena. Haya mpenzi mtazamaji, anajiri akizungumzia kaunti ya Mombasa ambapo Oguna amesema kuwa mikakati ya kufunga mipaka ya nchi ulimwenguni iliweza kuzuia kuenea kwa virusi vya korona umepelekea kudorora kwa sekta hiyo inayotegemea wageni kutoka nje ya nchi.
Kwa hivyo nyakati ambazo tumekuwa na janga hili la corona, sekta hiyo ya utalii iliweza kuathirika pakubwa mno. Wala sio hiyo peke yake, tunajua kuna sekta nyingi ambazo zimeathirika, sekta ya usafiri, sekta ya uchukuzi, sekta ya elimu na mengine mengi, ambapo kufikia wakati huu kwa ujumla sekta hiyo imepoteza nafasi za kazi karibu milioni 1.2. Na ni kwa sababu kwamba mwaka juzi tulikuwa tumepata watalii karibu milioni 2,048,000 mwaka juzi, mwaka 2019. Kwa matarajio ya serikali ni kwamba mwaka jana tungepata watalii milioni 2,058,000. Lakini kwa bahati mbaya corona ikaingia na tukapata watalii 500,000 peke yake. Na hiyo ni kushuka kadri ya 72%. Ndio sababu tukawa tumepoteza ajira 1,200,000 kwa sababu ya kupunguzika kwa watalii. Kwa hivyo juhudi za serikali kwa sasa hivi ni kuweza kuangalia jinsi gani ya kuweza kusaidia sekta hii iweze kuinuka nyakati ambazo corona itakuwa imetuacha ama itakuwa imeondoka. Juhudi hizo hazitakuwa ama hazitafua dafu nyakati ambazo hoteli hazijakuwa tayari. Kwa hivyo kwa wakati huu tunapopigana janga hili, serikali ikaona ni vizuri itoe msaada kwa hoteli hizi ama kwa biashara hizi ili waweze kujiandaa kwamba nyakati ambazo ugonjwa huu utakapoondoka kabisa ama itakuwa imedhibitiwa, basi tutakuwa katika hali nzuri ya kuweza kupokea watalii na wageni wengine.
Na idadi ndogo ya wanachama wa Jubilee ikiwa ni eneo la Juja basi wamejitokeza kupiga kura ya kuchagua mwaniaji wa chama hicho husika atakayejitosa katika uchaguzi mdogo eneo bunge hilo mwezi Mei mwaka huu. Haya mpenzi mtazamaji, wakiwa miongoni mwa waniaji hao ni mkewe wa aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Francis Waititu ambaye ni Susan Njeri. Tayari chama cha UDA kimeweza kujiondoa katika kinyang'anyiro hicho.
Napenda kusema ya kwamba tunafurahia kwanza siku ya leo kwa Mwenyezi Mungu na pia kwa chama ya Jubilee kwa sababu wamefanya ile nafasi wangeweza kufanya asubuhi, tukapata masanduku kwa wakati unaofaa na watu wa Juja wamejitokeza kwa wingi. Langu ni kuhisi vijana Na wale watu ambao wangependa kazi ya mheshimiwa iishe, tuungane leo na tuite watu kwa manyumba, kwa sababu miezi 10 haiwezekani mtu mgeni kuja kuanza kufanya kazi ya mheshimiwa. Itakuwa ni kurudisha Juja nyuma, na kuna uchaguzi 2022 ambaye kila mtu angetaka kuwa kwa kinyang'anyiro atakuwa na nafasi.
Siku ya leo ndio ile siku ya nominations na naona watu wamejitokeza kwa wingi, angalau it's not like sio kama siku za kawaida za uchaguzi, but watu wamejaribu kujitokeza na nina imani ya kuwa nitaibuka mshindi, lakini nataka niombe watu wa Juja wakijitokeza, tufanye uchaguzi kwa utulivu, kusikuwe na vurugu yoyote, na ndio mwenye ataibuka kushinda aweze kuibuka kwa justfully. Jambo la kwanza ningetaka kusema ni kuwa Jubilee Party ni party yenye iko na, it's a justful party. Ni party yenye iko na kutosheleza kwa uchaguzi. Na ndio maana wameamua tukuje mpaka kwa nominations kama vile inafaa, na ndio sote tuweze kusimama, tuende kwa debe sote, na ndio mwenye ataibuka mshindi kwa huu uchaguzi.
Na bila kusahau mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta pia ameweza kuwaongoza viongozi mbalimbali wakuu serikalini kutoa heshima zao za mwisho kwa Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli aliyeweza kufariki siku ya Jumatano iliyoweza kupita. Uhuru pamoja na spika wa bunge na lile la seneti, kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu na baadhi ya mawaziri walifika katika makao makuu ya ubalozi wa Tanzania nchini Kenya ili kutoa rambirambi zao. Tayari Rais Kenyatta ametangaza siku 7 za kumuomboleza Rais Magufuli ambaye anadaiwa kufariki kutokana na maradhi ya moyo.
Pia kwa niaba ya bunge la Senate pia tunataka kutuma rambirambi zetu.
Kwa niaba ya idara yote ya mahakama ya Kenya na the entire justice system, poleni sana kutoka kwetu.
Tanzania na Kenya ni kama ndugu mapacha. Yale ambaye yanatendeka Tanzania hata sisi hapa kwetu inatugusa, na sisi tuko hapa kuonesha solidarity yetu na wenzetu wa Tanzania na kuungana pamoja na jamii ya hayati Rais John Pombe Magufuli na wananchi wote, na tukasema hatuwezi kukosa kuja na kuonesha umoja wetu nanyi wakati huu mgumu. Kwa hivyo balozi, kwa niaba yangu, kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya viongozi wale wote ambao tuko hapa na Wakenya wote, pokea hizo rambirambi ambazo kupitia kwako imfikie Rais Suluhu Hassan. Mwambie tunamwombea wakati anaongoza nchi kwa muda mgumu kama huu, lakini ajue pia ako na ndugu zake ambao wamesimama naye, wanamuombea, na tutashirikiana kuhakikisha ya kwamba kazi njema ambayo ndugu yetu alianza itaendelea na uhusiano wetu pia utaendelea kuimarika.